Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelee na silsila darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah nitakupeni maajabu ambayo yanapatikana katika Suratu Zumar, sura ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea sana maajabu yake na akaelezea sana khawasi zake. Hata maulama wanawachuoni waliopita walielezea sana maajabu na faida ambazo zinapatikana katika Suratu Zumar. Sasa leo kwenye kitabu chetu hichi nitakusomea tu maajabu ambayo yanapatikana katika sura hii. Qala alayhi salatu wassalam, man qaraa suratu Zumar lam yaqta Allahu rajaahu yawma alqiyamah wa a'tahu thawaba alkhaifina wa man katabaha wa 'allaqaha ala 'adhihi au fi firashihi au fi manzilahu qila fihi khairun walam tazun an-nasu muqimina ala shukrihi. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man qaraa suratu Zumar, mtu yoyote atakayesoma hii suratu Zumar, basi lam yaqta Allahu rajaahu yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokata matarajio yake mtu huyo siku ya Kiyama. Maana yake ukisoma sura hii, basi Allah matarajio yako yote siku ya Kiyama hatoyakata. Lakini pia wa a'tahu thawaba alkhaifina, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa thawabu sawa na watu ambao wenye hofu. Ukisoma sura Zumar hii mara moja tu, basi siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala hatokata matarajio yako. Kama matarajio yako ni kupata pepo, basi Allah hatoyakata matarajio yako ya kupata pepo na utapata pepo. Kama matarajio yako ni ya kulipa thawabu, basi Allah hatokata matarajio yako na Allah atakulipa thawabu siku ya Kiyama na atakulipa pepo. Lakini pia Allah atakupa thawabu sawa na mtu ambaye mwenye hofu katika huu ulimwengu. Kwa hiyo ni faida ambayo inapatikana katika Suratu Zumar. Lakini sio hiyo tu, faida ziko nyingi sana, ziko nyingi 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 nyingi, nyingi sana. Sasa itakuwa mtu awe ni mwenye kuzijua. Lakini pia miongoni mwa faida zake Suratu Zumar anasema waman katabaha wa allaqaha alaihi, kwa moja, mtu yoyote atakayeandika sura hii kisha akajifunga nayo kwenye kiungo chake, yani ukachukua zafarani ukaandika sura hii kwenye karatasi, kisha ile karatasi ukajifunga nayo katika kiungo chako, iwe ni mkono, iwe ni mguu, iwe ni kiungo chako chochote, sawa. Basi Mtume anasema watu wataendelea kukushukuru na watu watakuheshimu, lakini pia watu watakusifu kwa mambo mazuri, kwa sababu ya Suratu Zumar. Ukiandika kwenye karatasi au kitambaa kwa zafarani, kisha kitambaa kile ukajifunga nacho kwenye kiungo chako, basi utapata shukrani kwa watu na watu watakusifu sana na watu watakushukuru. Haya ndio maajabu yanayopatikana katika Suratu Zumar. Ikiwa huwezi kuandika mwenyewe, basi chukua namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitumie SMS WhatsApp, nitakuandikia zote kwenye kitambaa au kwenye karatasi, kisha nitakwambia unifuate wapi uje uchukue sura yako. Kwa pamoja, namba zangu za WhatsApp hizo hapo. Mwenyezi Mungu akikujalia kuzipata, basi chukua unitafute au fanya mwenyewe, kwa sababu lengo la kutoa darasa hizi ni mtu kufanya mwenyewe. Ikiwa hawezi, basi anaweza akafanyiwa na Mwenyezi Mungu akamfanyia pesi inshallah na akamjaza khairi. Mimi sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.